Andiko moja tu alafu nimpishe ndugu Mramba. Nitazungumzia mambo ya ndani kidogo, siku nyingine nitaifafanua zaidi. Methali 20 mstari wa 25, kitabu kimoja tu kwa dakika kidogo, kwa sababu tumepitisha saa 12 sasa.
Kitabu ni Methali mlango wa 20 mstari wa 25.
Ehe, ni mtego mtu aseme kwa haraka kitu hiki ni wakfu,
Ni mtego mtu aseme kwa haraka, kitu hiki ni wakfu, na baada ya kuweka nadhiri
na baada ya kuweka nadhiri kuuliza uliza habari.
kuuliza uliza habari.
Ni mtego mtu aseme kitu hiki ni wakfu. Ndoa na maelewano ya ndoa ndiyo watu waingie katika ndoa huwa wamesemezana, si sawa?
Amina.
Yaani jambo la kuoa, umepata msichana, umepata mke, unasema kwa haraka haraka, nakupenda, nataka nikuoe, kumbe unajiwekea mtego. Basi usijiwekee mtego, kubali kutoka rohoni iwe unataka kuoa kweli, kwa sababu ni mtego mtu kusema kitu kwa haraka.
Kweli.
Maandiko imesema namna hiyo. Ndiyo maana tunasema hata hivi tumeoana, isiwe wewe ulikubali kwa haraka tu bila kufanya uamuzi wa kutoka ndani. Alafu maandiko inasema ni mtego kuweka nadhiri. Kumbuka ndoa ni nadhiri. Ndoa ni nadhiri kwa Mungu kwamba mimi nitamuoa mama pasta. Hiyo ni nadhiri, Mungu ameweka muhuri kwamba mimi naoa, alafu nimuoe mama pasta, kumbe naja kumchezea. Nadhiri ya Bwana haijatimia. Ama ni mtego mimi kusema kwamba namuoa mama pasta, nishamweka kwa nyumba, naanza kuuliza uliza watu, mke wangu mnamuonaje? Mke wangu yuko vipi? Ametembea vipi? Yaani nimeweka nadhiri kwamba naoa, kumbe bado nina tashwishi ya kuuliza uliza watu. Ndipo wengi tunafanya hivyo. Bibi ameolewa kwa nyumba na ameweka nadhiri kwa Kristo kwamba nimeolewa, lakini kumbe hajaridhika. Huku nyuma anaenda akiuliza watu, mume wangu mmemuona huko? Mume wangu amepita huko, mmemuona na nani? Na huku umeweka nadhiri. Leo nakufundisha ndoa ni nadhiri, timiza hiyo nadhiri, mpende mkeo mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo nadhiri uliyoweka, na uache kumuulizia ulizia watu kwamba mke wangu ni vipi. Na wewe mama, acha kuulizia ulizia mumeo kwa watu kwamba mke wangu ni vipi. Pigia Yesu makofi mazuri. Tunaingia katika ndoa, alafu baadaye tunaanza kuuliza uliza watu. Je, kama uliweka nadhiri kwa Bwana kwamba ninaoa, siyo nadhiri uitimize? Na ndio unakuta wengine wanaweka nadhiri kwa Bwana, akishazalisha mtoto watu watoto wawili anamfukuza, anavunja nadhiri. Hivi ndivyo tutaumia sana katika ndoa zetu siku za leo. Kama nimeweka nadhiri ya kwamba nimemuoa mama pasta, nitamlisha, nitamvisha, nitafanya nini, vyote apate kutoka kwangu, maana siku nilipokuwa namtongoza niliweka nadhiri kwamba ninaweza, na kwa uwezo wa Baba atakuwezesha.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hili andiko linasema ya kwamba ni mtego mtu aseme kwa haraka, eh? Pengine umemwangalia wakati ulikuwa unamuoa unamwangalia kwa haraka, ni mama Teresia yule brown namna ile, wacha niseme tu ndio haraka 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 unajitega, maana kile haraka unayosema ni nadhiri, ni nadhiri umeweka kwamba mimi namuoa.
Haraka haraka.
Tusiwe kama mataifa wanaotongoza msichana, sio nadhiri, bali wanataka kumtumia alafu wamwache. Sisi tukiweka nadhiri ya ndoa kwa Kristo ni tutimize kama vile Kristo naye anavyotutimizia sisi wake zake mahitaji yetu yote. Makofi kwa Yesu. Usiweke nadhiri ya haraka, na sio lazima nadhiri, tunaambiwa sio lazima unaweka nadhiri kwa kitu unachoweza. Kitu hiki ni wakfu. Kumbuka ndoa yako ulipokubali tu kwamba namuoa mama pasta ni wakfu, nimeiweka wakfu mikononi mwa Bwana, nimeweka ndoa yangu kama wakfu. Alafu baadaye inasema ya kwamba na baada ya kuweka nadhiri hiyo ya ndoa, kuuliza uliza habari. Wapendwa, tumeketi hapa, mambo yako ya ndoa usiulize ulize watu kila siku. Wewe mambo yako ya ndoa kila saa yako nje kwa watu.
Unauliza uliza nini na uliweka nadhiri? Ile nadhiri imekufunga kwamba uko kwa ile ndoa mpaka siku ya mwisho, si sawa? Kwa hivyo usiulize ulize watu. Mpende mkeo vile alivyo na yeye akupende vile ulivyo. Maneno mengine ya watu tuondoe katika misingi yetu ya nadhiri tuliyoweka ya ndoa. Makofi kwa Yesu. Nitaiwachia hapo, nitakuja kuieleza siku nyingine kwa ufunuo mwingine wa nje na wa ndani, lakini nafikiri umepata kitu, si sawa?
Amina.
Na Magisi, ulipomkubali Kioko, si nadhiri hiyo kwamba mimi nakubali kuolewa na Kioko. Leo hii uridhiki na Kioko, wataka kuuliza Job, Kioko unamwonaje Kioko? Huyu mbaya sana huyu. Huyu mwanaume ataniona. Hiyo ni uliza uli ambayo nadhiri ushaweka. Tulia kwa hiyo nadhiri, tulia na mume wako. Kama kuna mabaya mazuri, omba kwa Baba, atakufunulia mambo mengi na utasonga mbele. Kinachoharibu ndoa zetu ni uliza
Uliza uliza.
uliza uliza, na hiyo uliza uliza ni hatari. Na aliyetoka hapa ni nani yule? Amesema nani? Kioko ndo amemaliza ama nani? Ndugu yangu Thomas amesema nyinyi wawili ndio mko katika hiyo ndoa, tengezeni bila uliza uli, maana nyinyi ndio mmefunga na nyinyi ndio mmefungua.
Nyinyi wawili
Karibu ndugu Mramba, karibu ndugu Mramba.
mmefungua.
Muda wetu umeenda sana. Nashukuru kiongozi wa wazee amefika, awasalimie na Yesu awabariki. Mimi naondoka mahali hapa. Wacha nifunge kwa maombi hayo nimenena, alafu nimpe ndugu Mramba nafasi. Baba, nasema ni asante, nashukuru kwa